Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Almustamiina alkiram, karibuni tena vipenzi vyangu na vipenzi wa sauti yetu ya Mzimle. Karibuni tena kwenye kipindi chetu cha tiba na dawa za marohani. Karibuni katika kutatua mazito na mashida na matatizo, na karibuni kwenye kuyatibu majini wachafu, kuyaondoa na maradhi vile vile na wasiwasi za shetani, pamoja na hasadi na mato au jito la mtu. Karibuni tena katika elimu, faida na manufaa ya yale yasiyojulikana kuwa sasa yatakuwa na uzinduzi, kujulikana na kujua kila mtu jambo asilolijua kupitia elimu inazotoka hapa kwenye sauti yetu ya Mzimle. Sauti hii imekuwa na umaarufu, imekuwa ni sauti yenye kusikizwa na vipenzi vyangu kokote waliko ulimwenguni, yani hapa duniani. Napongeza na nashukuru sana kwa usikilizaji wenu nyote mnaonisikiza. Nyinyi ndio wafalme na nyinyi ndio wabora na nyinyi ndio muhimu wakuu kuliko mimi ninayezungumza. Hakika yenu nyinyi mlioacha shughuli zenu mkawa mwasikiza kipindi hichi na mwafuatilia, basi nyinyi watu bora kuliko mimi ambaye nazungumza, kwa sababu mwenye kusikia apokea, mwenye kuzungumza yeye yuwapoteza. Vile vile sina budi kuwashukuru vipenzi vyangu walionipigia simu wakiwa Ulaya, London. Baadhi ya watu wanaokaa katika mji wa London wamenipigia simu wakinipongeza kwa kipindi hichi, wakisema wallahi Mfalme Kaimu au wallahi Mzimle uyazungumzayo ni kweli, tena watugusa roho zetu, na wallahi ni maneno ambayo ni thakil, ni maneno ambayo yana uzito, yani yanapaswa kusikiwa na kila mtu mwenye masikio mawili. Tofauti ya kusikiwa na kiziwi ambaye maskini hana sikizi la kusikia, labda kwa ishara atakazoonyeshwa ndo akaelewa. Lakini kila mwenye shikio yampasa asikize na aelewe, na hata kama hapendi, lakini kusikia lazima. Kuna mambo mawili, kuna kusikia ukatii, yani sam'an wa ta'a, na kuna kusikia ukaasi, yani sam'an kisha ukasema aswa wa aswa, yani kisha ukaasi. Haya yote ni masikivu kwa kusikiwa nasikiwa, na niliyoyasema ndio ushayasema, na ukiyapenda ndio ushapenda, usipopenda pia hujapenda, lakini kusikia usikia. Na mimi naomba watu wasikie, kwa sababu katika kusikia kuna faida ya kupenda na kutopenda. Hili ni jambo muhimu sana, na ni uhuru wa kila mtu kupenda kwa anavyotaka yeye au kutukia kwa anavyotaka yeye, si kwa kushurutishwa. Ila jambo lenyewe la shuruti, yaani katika kusikia. Kisha kuna mahala ikiwa kuna ukweli au kuna jambo lina faida na wewe utajishurutisha, yani wewe mwenyewe utataka ufanye kwa lazima, kwa kuwa pengine ukufanya au uliachwa na wakati watu wakifanya wewe ulikuwa wakataa, au pengine utakuja fanya baadaye, baada ya akili yako kukubali kwenye utafiti, yani uchunguzi wa kutaka kulijua jambo mpaka likawa mahala pake. Naam, si lazima ukubali leo wala kesho, lakini katika huu ulimwengu kuna mwanzo na mwisho wake, na kila jambo lina mwanzo na mwisho wake. Huenda ukikataa mwanzo ukalikubali mwisho. Hii ndio namna. Hata Mungu saa nyingine ukataliwa mwanzo wa kuzaliwa mtoto, akakubaliwa mwisho karibu na mtu kuwa yuafa. Ndio akasema kipindi cha Firauni kwa utotoni mwake alimuasi Mungu, alimkataa mwanzo wa maisha yake, kuzaliwa mpaka kufika ukubwani, mpaka kuwa mtu mzima.
Lakini akamtaka kumkubali mwisho katika mauti yake, lakini Mwenyezi Mungu akakataa, akasema mtwaeni roho yake, kwa sababu yuataka mwisho kunikubali. Alikuwa yuenda kutamka shahada, kabla ya kutamka ile kukiri, Mwenyezi Mungu akatoa amri akatwe kauli yake asikiri, kwa sababu lao angekiri Firauni angekubali mwisho na kauli yote ikatimia, yani akawa antimiza azma ya kuwa yuabadilisha nia yake na vitendo vyake, pengine angeingia peponi. Lakini alimkataa Mungu umri na Mwenyezi Mungu akamkataa kauli, kauli yake ikakataliwa. Sasa nawashukuru ndugu zangu walioko London wote, nchi ya London, kwa kunipongeza. Mfalme Kaimu afanya kazi kubwa kwa masimu yenu na meseji zenu, na vile vile kunipa hongera kwa kazi hii. Bila shaka hii si kazi yangu, ni kazi yetu sote. Kila mwenye rohani aliyetoka ndani ya tumbo la mama, madamu anaye rohani, hii ni kazi yetu sote. Mimi natanabahisha tu na vile vile natadabarisha, yani kuzindua mambo fulani ambayo pengine yamfia kwenye mwili au yampotea kwenye akili, na vile vile yampotezwa pengine kwa nini? Kwa mandhari za maneno ya watu. Maneno mengi yasemayo duniani huwa maneno saa nyingine potofu, au maneno pengine yakataa, hata kama kiko kiambua hakuna. Kwa sababu gani? Mtu fulani tu hakioni, kwa kuwa yeye haoni, basi wenzake hawana. Atakafanywe yeye ndiye anacho, ndo atangaze kuwa anacho, afuatwe kama vile nabii. Na tunajua sisi nabii hakuna tena sasa, washatangulia, labakia ni mwisho wa umri na mwisho wa ulimwengu umalizike, watu waende kwenye hisabu. Kwa hivyo jambo usilolijua fanya kama vile Waswahili walivyosema, pilipili usoila ya kuashani, pilipili usoila ya kuashani. Hata uweke madarasa, uweke vikao, uweke elimu, wapinga tu, wapinga tu, wapinga usingizi. Na usingizi uko hata kama haushikwi, hakuna mtu aweza kushika usingizi akakuonyesha huu hapa. Usingizi hauonekani, wasikiwa na kuona giza laingia. Lakini je, nambiani tangu kuumba usingizi, alioshika usingizi akaubeba mkononi akawaonyesha watu nani? Lakini usingizi uko upingiani yewe wakataani. Kwa sababu hiyo, kwa sababu una maneno mengi ya kuropokwa ropokwa, wapenda sana kusema, basi waona kila kusikizaye ni mjinga mwerevu wewe. Nataka tuelewe kuwa hata mimi mzungumzaji hapa ninayezungumza ni mjinga sana kuliko wasikizao. Wasikizao verevu. Ila mimi najaribu kufanya nini? Kufungua nini? Fahamu na kauli, na vile vile kutengeza yale ambayo yasikika yako hata kama hayaonekani yako. Mfano wake Mungu, hata kama haonekani, lakini hakuna aliyemuona Mungu, lakini Mungu yuko. Yuko tu. Wewe eka itikadi kwa dalili zote zilizo wazi. Hizi vile visivyoonekana huwa vikubaliwa kwa dalili. Na dalili zikishatoka, kama vile mimi nilivyosema ninafanya research, nikaona pamoja na wenzangu dalili 70, ila si 70, ziko zaidi ya 70. Ninaamua tu kuweka dalili 70 ambazo zina mazoea kwenye tabia za watu. Nawashukuru sana watu wa London, nchi ya London, kwa kunipongeza sana kwa kipindi changu hichi, na mjue ni kipindi chenu. Sauti hii ya MZIMLE, sauti yenu popote mliko duniani, na ni sauti ya kila mwananchi au nchi au mtu yoyote awaye, madamu anatoka kwenye tumbo la mama, basi hakutagua kabila, rangi, wala cheo, wala pengine hali alionayo, hairuhusu hata dini pia. Sauti hii yatukua dini yoyote iwayo, ili kumtoa mtu kwenye ujahila au kwenye ujuhala, ujinga maalum, kumpeleka katika nini? Fahamu, katika kuelewa na kujua. Vile vile kama hayakuonekana lakini yako na yataendelea kuwa, hata we kama hauko yatakuwa. Kama huyataki yataendelea kuwa mpaka we hauko, mambo yako uyaondoe, ukiondoka wewe yatabakia, manake yako. Na wale wenye kupingwa wanaoambiwa maneno wakataja jadi zao mambo yao. Twende katika darasa yetu ya leo. Naam, vipenzi vangu wa sauti hii ya MZIMLE kokote mliko ulimwenguni, mada yetu ya leo yasema jadi za marohani. Jadi za marohani. Yani maana ya jadi ni sites, yani maeneo. Marohani mbali ya kuwa kwenye miili ya watu, lakini wana maeneo pia wakaa.
Hawa wayatendea kazi za kiibada, za kiada au pengine za kitiba. Hili pia nataka lijulikane katika kuzitaja hizi jadi au sites au maeneo. Kwanza nitaanza kwa kuilekea Wizara ya Tourism, inisikie vizuri. Wizara ya Tourism pamoja na waziri wa Tourism, Wizara ya Culture pamoja na waziri wa Culture, na vile vile sehemu ya National Museums of Kenya, yani majumba yale ya kale yanayohifadhi. Sisi tuna kilio, sisi wanadamu tuna kilio, twalilia wizara hizi, Wizara ya Tourism, waziri wa utalii, Wizara ya Culture, waziri wa utamaduni, na vile vile sehemu ya kuhifadhi mambo ya kale ambayo ni National Museums of Kenya. Tuate National Museums za ulimwengu, maanake kila nchi na museum yake, tuililie hii yetu ya Kenya. Nchi hii ni nchi ya watu. Nikisema watu namaanisha kuna watu watu binadamu, na kuna watu watu lakini wa bahari, yani marohani waliokuwa wakikaa maskani maalum na zikifanyiwa kazi zao sehemu maalum, na vile vile ilikuwa si masala ya kufanya nini uchawi wala kushirikisha Mungu wala vile vile kufanya nini kuharibu mambo. Sehemu hizi ambazo ni ras, nazungumzia masala ya ras. Sehemu hizi ambazo ni ras, sehemu ambazo zatambuliwa katika mji wa Mombasa, zilikuwa zikifanyiwa mambo ya kiada na mambo ya kuondoa maovu katika mji na mambo ya kufanya nini, kukinga watu katika miji kwa uwezo wa Mungu, swala za mtume wake, karama za marohani. Marohani walikuwa ni walinzi bwana, kama vile kuweka askari au mwanajeshi. Leo serikali imeweka askari alinda nchi, kuna kwa mwanajeshi alinda mipaka. Kama kweli ulinzi watoka kwa Mungu si kwa binadamu, Mwenyezi Mungu akaumba kwa uwezo huo wa barahatia binadamu kulindana wao kwa wao, kujiwekea ulinzi. Huwezi sema kwenda mwanajeshi kulinda mipaka na askari kulinda nchi ni shirki. Ni shirki. Hata nchi za Kiarabu pia ambazo zinatoka Uislamu wenyewe, Maka na Madina, kuna wanajeshi na kuna polisi. Kwa hivyo wao wangesema wategemea nini? Wategemea ulinzi wa malaika wa Mungu waje na uniform za kipolisi na kijeshi, au pengine Mungu mwenyewe ashuke alinde Alkaaba. Lakini leo utaona kwa lindwa sehemu maalum, zile sehemu za jadi za mambo ya kiasili yale katika sehemu ya dini, yale mambo ni ya kiasili kwenye dini. Leo Alkaaba kuambua Mtume Ibrahimu aitengeze tena na vile vile Mtume Muhammad aifanye nini, aimarishe, ni kwa sababu pale ni site, lile ni eneo maalum la ibada fulani kwa watu wa kumlekea Allah, kwenda pale kwa ajili ya Mungu. Sasa kuna watu wamejitegemeza, shaelewa, katika jadi, katika site maalum ambazo zina kazi maalum zatengeza mambo yao, vile vile zalinda vyao, na kama ni nchi au ni mji, na vile vile zatengeza au zapunguza ukali wa matungu yanayowapata. Wakati fulani mtu akikuwa na matungu fulani, ana sehemu akikaa huwa matungu yale hupata takhfifu, hupungua. Maana si kila mtu aenda msikitini, si kila mtu aingia kanisani, lakini kuna sehemu kwa yule asiyekwenda msikitini, asiyekwenda kanisani, hujitafutia takhfifu ya moyo wake, au hujitafutia nini, ndia ya kuisaidia, japo kuwa si kushirikisha Mungu wala si kufanya dhambi lolote mahala hapo, isipokuwa ni kuangalia njia ambazo yuwafanya za kiitikadi au za kijadi au pia vile vile za kiasili, au culture, utamaduni aliokuta kwa wazee wake, mambo yao, na vile vile akajikuta kidogo ampata takhfifu, Na mambo haya yafanywa sehemu za bahari.
Katika hizi bahari zetu kama Mombasa, mji mkuu wetu huu wa Mombasa wa Kenya, kuna sehemu zamani wazee wetu waliziweka jadi, yaani ni makao maalum ya marohani au ni senta za kwenda kufanya mambo ya kiasili yenye nini, yasiyoshirikisha Mungu, yasiyoharibu roho za watu na vile vile ya kujitetea. Mimi niliona jadi hizi zilipovundwa, ndio sasa watu wa Mombasa hawawezi jitetea. Kama wewe ni mwana Mombasa, wewe kama ni mzaliwa wa Mombasa na mwanato wa Mombasa, na kama ukaa pia Mombasa kwa muda mrefu, utaona kuwa wewe huwezi jitetea. Sasa huna mahala maalum wewe waweza ukapeleka furaha yako au ukapeleka kilio chako, angalau ile takhafifu ukaipata ya moyo wako, kwa sababu ya kuwa wewe waona kuwa kwa jambo kama hili nimepata takhfifu. Ni sehemu gani saa hii katika mji wa Mombasa ina tamaduni za kiasili zimeondolewa tamaduni zetu na Wizara ya Tourism au zimepuuzwa na Wizara ya Culture, na vile vile National Museums of Kenya imetoa tapatupu baada ya sisi wenyeji wa mji kuiamini, kuiwekea kikao, tukaifanya mjumbe katika nyumba zetu. Baadaye ikatuata mkono na ikatuatia mambo yetu yakafanywa nini? Yakavurugwa. Leo sehemu zetu za site zinkwenda jengwa, zinkwenda uzwa, zinkwenda haribiwa, zinkwenda fungwa, na vile vile zalindwa kinyume cha wenyeji wenyewe wa marohani. Sisi mbali ya kuwa ni wenyeji wa mji, mbali hivyo tuna marohani wetu na jadi zetu, sehemu ambazo zilikuwa wazee wetu wakizilinda na zikifanywa kazi za asili, kutengeza majumba, kutengeza watu waume kwa wake, na vile vile kutengeza watoto wasiharibikiwe. Haya mambo yako kila kabila, yako kila mahala, yako kila nchi, yako kila jamii. Kila jamii ina jadi zake, msitudanganye. Haihusishi ukabila kuwafanyia hawa watu wa Kimombasa wana shirki. Haiwi ni shirki, ila ni jambo limeundwa katika taratibu za kufata nini? Kufata mambo ambayo yana uwezo wa pili wa banahatia, uwezo ambao ni wa binadamu kumfaa binadamu mwenzake, asingojee mpaka akasema mauti yamfika, pengine akalilia nini? Akalilia kuwatoa mkono au kukosa nini? Kukosa msaada kwa mwenzake. Na mwanadamu huyo huyo mwenzake ndiye aliye pamoja naye na ndiye mwenziwe, na ndiye mwenziwe. Wewe utaona kuwa mwenye kufuata jadi haati Mungu, mwenye kufanya jadi haati Mungu, na mwenye kufanya jadi hazushi sunna, hafanyi jambo jipya kwalizuka sasa mtume hayuko. Jadi zilikuwa ziko tangu kabla hiyo mwanzo wa ulimwengu kuumbwa. Ukenda kwa mitume walioumbwa mwanzo, Adamu na mkewe Hawa walikuwa na jadi, zikafuatwa na watoto wao, zikaendelezwa, zikafika mpaka mwisho, mpaka kufika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye pia akapewa jadi. Kunayo mambo ambayo watu wanayafanya kwa sababu ya nini? Mtume amewaambia hapo mtapata msaada. Kuna visa vingi ambavyo hata kina Saidina Umar bin al-Khattab ambaye ni khalifa wa Mtume alipewa ishara ya kuambiwa, wewe mtafute kijana mmoja kwenye msafara fulani, huyo akikuombea Mungu jambo lake Mungu yamsikia, halirudi nyuma. Na akakaa Saidina Umar kumngojea kijana huyo katika misafara inayotoka nchi za Yemen, na akampata akamwambia, niombea Mungu mimi, wewe ulielezwa na Mtume kwangu. Na alhamdulillah alipoombewa Saidina Umar akalipata kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa sababu ya jadi zile zinavyokwenda katika masala ya nini? Katika masala ya kumfaa mwenzako kwa njia za kidunia kabla ya kuja njia za Mungu. Njia za Mungu zataka utakaso, njia za Mungu zataka wenye ucha Mungu. Si kila mtu bwana. Si kila mtu, pengine ni watu katika 1000 mtu mmoja ndio anaweza pata kwa Mungu kwa ucha Mungu wake, na watu 999 wakawa hawapati kwa sababu huna mizani. Huna mizani. Wewe ucha Mungu wako pengine ni mbele za watu tu. Mbele za watu, lakini ukija kwa wenzako, ukiwa peke yako private, Wafanya mambo hata yakitokeza mbele za watu, watu watasema Ibilisi ana nafuu. Hauoni haya mambo yanavyoshikwa misikitini? Hati imamu si muadhini mwenye kukimu swala anajisi mtoto wa kiume, na si mara moja, kume kazi yake mpaka muharibu. Na jamii ngapi huku kwetu zinaharibiwa na wanaume wenzao, mwanamume kwa mwanamume? Hii ni hasara twapata, ni hasara kubwa twapata. Lakini Mungu ni Mungu na tabakia kwa Mungu, na hakuna badala ya Mungu, hakuna aliye badala ya Mungu, hakuna wala jambo litakalombadili Mungu, hakuna, isipokuwa hizi jadi ni sehemu ya barhatia, ni sehemu ya uwezo wa pili Mungu alioumba kwa kiumbe kumfaa mwenzake. Hazina ushawishi, hazina kuwa pengine za funda dini, hazina pengine ni mambo ambayo hayaeleweki. Yaeleweka kwa sababu zafanywa kwa mambo yenye asili na mambo ambayo ni natural. Natural ni mambo ambayo hayana nini? Hayana kitu ambacho cha mwingilia Mungu au cha mvundia Mungu, isipokuwa kiko kati na kati. Sasa marohani wana jadi zao, sehemu ambazo ilikuwa sisi tukizitumia kuombea Mungu, kwa sababu mambo fulani huwezi yafanya msikitini. Ukiyafanya msikitini kuna watu utawakera, kuna watu utawaudhi, kuna watu ambao pia vile vile utawakimbiza wasifanye ibada zao. Na kila ibada, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hata hizi ibada za Uislamu alikuwa anaziweka makundi. Kwenye msikiti wa Mtume kuna kundi la kule ukuta ule lazungumza darasa, lazungumza masala ya maneno ya Mungu. Kuna la kule la soma Qur'an, lafanya nini? Takriri ya kusoma Qur'an kwa kupeana nafasi zamu. Kundi la kule nalo nikaa lafanya ibada hii na kule lafanya ibada ile. Sasa walikuwa wakitanganywa hawa watu, wakiwa watu ambao kila mmoja yuko kwenye jambo lake, lakini katika ile ile njia ya kumtaka Mungu. Kila mtu yajaribu kujifananisha au kujipendekeza au kufanya katika njia za nini, za kumtaka Mungu. Hakuna ukweli katika kumcha Mungu katika masala ya kuwa wewe utakuwa wapinga jadi. Hakuna ukweli. Kwa sababu gani? Hata wewe waweza fanya mbele za watu, lakini ukiwa peke yako hufanyi. Imani hiyo anayo nani? Imani hiyo anayo nani? Kisa kimoja nilichokipokea ni kuwa kulikuwa na mtumwa mmoja alinunuliwa na bwanake, yani na bosi wake, akapelekwa nyumbani kwa bosi akawa kwa muda wa miaka 30. Lakini alikuwa na ibada zake za siri kule nyuma ya nyumba, ampewa chumba kiko nyuma ya nyumba. Mwenyewe afanya ibada zake za siri kwa muda wa miaka 30, na alimuomba Mungu, Mwenyezi Mungu amjalie jito la mtu lisimuone. Jito la mtu lisimuone akifanya zile ibada. Na siku ambayo jito litamuona, basi apewe mauti, apewe kufa, ili ile asifanye tena ibada yoyote, kwa sababu ashaonekaniwa na mtu. Si hizi ibada zetu za kila saa, watakaojulikane, watakaotangazwe, watakaoonekane, mvaa kanzu na kofia nda msikitini, watakaofunge milango ya misikiti wewe uonekane wewe ndio wafunga madirisha. Basi hizi ni sifa tu. Ziko ibada zenye nguvu na uwezo wa Mungu, zenye ucha Mungu, ambazo wamfanyia Mungu min ghairi nas, si kwa ajili ya watu, si kwa ajili ya sifa, si kwa ajili ya kuonekana. Mwenyewe wafanya kwa ajili ya wewe mwenyewe. Wataka nini? Wataka radhi za Mungu. Na humfanyii mtu akupe nini sapoti, au akupe sifa, akupige kilemba, au pengine aseme wewe wa peponi. Ili peponi na motoni lina watu wake, lakini kwa Mungu, si kwa kina binadamu. Hata binadamu akikwambia nenda peponi, binadamu akwambia nenda motoni, alipata wapi ishara hiyo ya wazi ya kwa wewe tayari Mungu ashamwambia yeye kwa anamletea barua kitandani usiku, mwambie fulani enda peponi? Kwani zama za mtume kwa mtume alikuwa akiambiwa mwambie fulani, aliambiwa na Mungu, mtume hakudanganya. Wewe kuambia watu enda peponi na motoni, wewe uzipata wapi ishara hizo? Barua gani iliyoletwa na Mungu wewe? Waate watu wafate, wajue, na vile vile wakapate yao kutokana na nini? Zuri ni zuri, baya ni baya. Basi huo ndio mfumo uliowekwa na Mungu. Afanye mazuri atapata pepo, afanye mabaya atapata moto. Yatosha. Lakini usitoe isharati leo ukataja majina ya watu kwa mimi namuona fulani au namjua fulani au yule fulani yule nda motoni, yule atachoma, yule fulani bwana kwa ibada zake na peponi. Wajua mizani ya Mungu wewe? Wamjua Mungu wewe? Na wakijua kilichoko kwenye siri zake.
Huyu mjakazi alifanya ibada miaka 30, akaomba Mungu iwe siri baina yake na Mola wake, mwingine asimuone yote, na siku jito la mtu litamuona, basi aomba mauti yampate. Na kweli hakuonekaniwa, isipokuwa baada ya miaka 30, siku moja mama wa nyumba ile alikuwa anaamka, siku zote hawaamki usiku, lakini siku aliamka kwenda chooni, kawaida hawaamki usiku. Akielekea upande wa chooni akaona mwangaza watoka juu mbinguni waelekea ile nyumba yao, kama mfano wa nini, mwangaza wa taa waelekea kile chumba cha ule mjakazi. Ule mama akashtuka, akaona mambo gani haya, kama pala nyumba hakuna tena mwangaza huo toka juu huko usionekana mwisho wake, naingia mpaka chumba cha mfanyikazi wetu, mjakazi wetu, na kuna jambo gani kubwa au adhimu au lenye maana hata kutokea kitendo hichi? Hichi kitendo si cha kawaida. Akasongea kutungulia, akaona jambo, akamuona ankaa yule mjakazi kwenye ibada ya usiku yuwasabih Mola wake. Akarudi nyuma, akaenda akamwita mume wake, akamwambia njoo tutungulie, njoo uone mambo. Sisi wenye nyumba ambao mabwana ni watukufu waungwana, hatuna ibada za usiku. Kumbe huyu mwenzetu mtwana kijakazi aliyekuwa na faida yoyote ya kuwa nacho kitu, wala kuwa pengine atapata asifiwe na kama vile tunavyosifiwa sisi kwa jamii. Yeye hana lolote, lakini ana Mungu. Sisi ambao tuna kila kitu hatuna Mungu, twalala usiku kucha, hatuamki usiku kuzungumza na Mungu. Yeye yule anazungumza na Mungu mpaka Mwenyezi Mungu amwekea taa isiyotoka ndani ya nyumba yetu, taa itoka mbinguni, angarishiwa ili awe kwenye mwanga, asiwe kwenye giza la ibada. Hasi maajabu haya. Wakatungulia wakaona kweli. Na ule mjakazi kwa bahati mbaya akahisi kuna jito la muona, akaangalia kwa macho yake kuyapeleka mbele, akakuta bwana wake na bibi wake, mtu na mkewe washamuona kwa yeye wafanya ibada pale. Tena roho yake ikamshtakia Mwenyezi Mungu, akamwomba Mungu kwa kuanzia sasa, kuanzia leo nishaonekaniwa na jito la mtu, na isije ikawa kwa sababu nafanya sifa za watu na pia nisifiwe na watu au nipendwe na watu kwa sababu ya kupendwa kwa ibada zangu, ile sipendwe na Mungu, mimi nipendwe na watu. Basi mimi nilikuwa nataka mapenzi yangu nipendwe na wewe Allah, nataka mimi nifanye kwa ajili yako wewe Allah, nataka mimi sionekaniwe nikapata nini, nikapata sifa kwa ajili ya ibada zangu ya Allah. Basi naomba nikimaliza swala hii ya leo, nikipiga salamu ya kwanza ya kulia, nikipiga salamu ya pili ya kushoto, nikimaliza swala, itoe roho yangu, unitoe mja wako, sina thamani tena duniani mimi ya kuonekaniwa na macho ya watu kuwa mimi nafanya ibada. Itakuwa jambo kama hilo sasa laingia katika nini, nyoyo za watu. Kumbe yeye alikuwa ataka ile ghaibu min Allah, ile siri yake ya ndani itokayo kwa Mungu. Kwa yeye aliletwa duniani kumwabudu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukuwaumba hawa majini na hawa binadamu isipokuwa watu waabudu. Mwenyezi Mungu ameweka nini? Illa liya'budun, isipokuwa wafanye ibada, na ibada yenyewe isiwe na nini, maonekano, masifa, majivuno, wala tabia za watu walivyo katika ibada zake. Mwenyezi Mungu akamtakabalia baada ya salamu ya mwisho tu kusema asalamu alaikum warahmatullahi, basi roho ikatolewa. Wale walipomngojea amalize swala ili wakazungumze naye, wakaenda kumshika maiti, ashakwenda akhera na ashakwenda na siri yake, hakutaka wanadamu waione. Hii ndio maana ucha Mungu. Ucha Mungu ni kutoa pia unachotoa ili usinung'unishe mtu, wala usijute kutoa, wala usimwambie mtu nilikupa, wala usitoe mbele za watu. Angalia sahihi, ucha Mungu hakuna. Watu watoa kwa njia za nini? Za siasa, kutafuta jambo. Watu watoa kwa njia za sifa, kutajwa majina yake na watu, kuambiwa yeye ni bilionea au yeye ni bosi fulani na mambo kama haya. Sasa utakuta hata katika kutoa, sasa hivi wengi wanaotoa watoa bure tu, hawatoi kwa Mungu, hawana wapatacho kwa Mungu, wapata nafsi zao wenyewe tu, kwa mimi nipate sifa, nipate cheo, nipate nikitaka kusimama kura nipewe kura na mambo mengine hakadha, mfano kama hayo. Watoaji wa wapi saa hii? Utakwenda waunganisha watu kwenye laini, watu 200 wapange laini na mmoja na mtoto mchanga, kitoto chenyewe kigonjwa cha kimbilia pesa bwana. Kulitokea tokeo la maajabu hapa Mombasa. Watu walikwenda tukua zaka mahali fulani, wakapanga laini ndefu, wakajaa watu, wakawa sukumana, wavurugana, wataka kuangushana, walemeana. Mmoja ambeba Kitoto kichanga, mama mmoja amebeba mtoto mchanga kwenye mgongo wake wa miezi kadhaa, ambaye alikuwa mtoto mwenyewe pia yuugua, na yeye kutaka hiyo zaka au sadaka au kupewa, akaingia kwenye mlolongo akasukumwa, akisukumwa yeye na mtoto wake mgongoni mpaka akapata hiyo bahasha ya shilingi 100. Bahasha yenyewe ilikuwa na shilingi 100, mpaka naye akafika mbele akapewa akaondoka. Sasa alipoondoka, alipofika mbiziani akuta huku nyuma kuzii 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 kuzii, hakuna nini kilio wala hakuna nini sauti ya mtu. Akitizama aona utulivu, akafungua ile kata aliyoivaa mgongoni ya mtoto, kumfunga mgongoni, yani leso, akamtoa akamweka mbele ya kifua, akamleta mbele ya uso, akimwangalia mtoto hafanyi harakati zozote za uhai. Mbio tena kumpeleka hospitali, ambao ankufa kitambo, alikauka huyu. Huyu ankufa kitambo kwenye mgongo wako, ankauka. Akapata 100, akakosa roho ya mwanawe, kwa sababu ya watu wanavyotaka nini kujionyesha kwa wao watoa, na mwisho watu wajipange mafoleni na watu waonekane, na mwisho kabisa mtu apate nini? Hasara badala ya faida. 100 yake ikawa inampa mtu kumkosesha mtu mwanawe. Hasi mambo ya kufanywa katika ibada za uchamungu au katika kumjua Mungu. Wacha Mungu ni mambo mengine. Ucha Mungu ni jambo kubwa sana. Na ucha Mungu ni na watu wake, si kila mtu ambaye zamwambia mwenzake wewe peponi wewe motoni. Tahadharini kwa kauli yangu ya world warning, na tahadharisha kila mwenye kunisikia ulimi usiwe wenye kuhukumu katika hukumu za Mungu, wala wenye kusema katika mambo ambayo yatasemwa na Mungu kwa hisabu ya mja siku ya Kiyama. Tahadharini, world warning, na tahadharisha ulimwengu na walimwengu juu ya kuropokwa katika maneno yao kumsemea Mungu. Mungu hataki kusemewa, Mungu yuwajisema. Hivi hao wanamkataa Mungu, kwani kweli kwa wamkataa Mungu au kweli kama kweli mtu hamjui Mungu? Mungu yuwajulikana, na hata anayefanya nini asiyemwabudu yuwamjua Mungu. Wamjua Mungu kwa nini? Kwa vitendo vyako au viungo vyako vyote vya mwili. Kidole hichi kikigusa, jito likitizama, pua ikiinusa, mdomo ukitafuna, sikio likisikia, viungo 360 vya kujua au vya mjua Mungu, na wewe vajua kama wewe wamjua Mungu. Si kwa watu wanafanya mambo kwa ati labda Mungu hajulikani au hawamjui Mungu. Hakuna anayetoka ndani ya tumbo la mamake akawa hamjui Mungu. Hakuna mizani hiyo, hakuna. Watu hufanya mambo fulani ya kunini, ya kukata makali katika hayo mambo ya Mungu au mambo ya ucha Mungu. Kwa sababu hiyo mtu saa nyingine hupitwa na ushetani, akapitwa na ibilisi, au pengine akabuni chama cha kutafuta pesa. Dini nyingi zilizotengenezwa duniani dhidi ya kumkataa Mungu ni dini za vyama, ni political parties, ni kutafuta nini, ushirika wa kutafuta pesa kwa jamii au kwa watu. Na leo waona zina tangizo nyingi, watu watangizana, watu wafanya nini, wafungua nini, harambee na mambo mengine, kisha apatai ni mmoja wakakosa wengi, na akafaidika mmoja wakakosa wengi. Lakini mambo haya hayataki chama. Jambo la kumjua Mungu halina dini wala chama, lina imani ya Mwenyezi Mungu kwa mitume wake katika kauli zilizotangulia na vitabu vyake, malaika wake, siri za uumbaji wake, na kanuni au sheria ambayo yafuatwa katika mambo ambayo yana nini, ima yatakuwa ni nasikha au ni mansukh. Sheria ziliteremka, ziko ndani ya Qur'ani, zatumika au zilifutwa. Hichi kitu watu wataka wakijua, hata kama ni msomi wa kiasi gani, kuwa kuna mambo yataka ucha Mungu hayataki kusemewa. Na kitendo chochote kitendacho kwa sababu ya wewe pengine ni msemaji sana useme, au muonekanaji sana watu wakuone, au mpenda sifa sana ujitangaze au utangazwe na vyombo vya habari, basi wewe umteleza hapo. Hapo ukuja kwenye political party, wala hukuja katika nini, ucha Mungu. Na political party kuna za jamii za watu, makundi, na kuna yako wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako. Wewe mwenyewe una political party yako, una chama ujianzishia kwenye roho yako, wavituisha viungo vyako 360 Mungu alivyoviumba kwenye mwili wako viwe na chama ambacho kimoja cha moyo wako. Basi moyo wako ukipenda wapenda, ukiiza, ukitukia watukia. Si chama hicho? Mtu uangalie wapenda nini na watukia nini. Weza kuwa unachokipenda wewe Mungu hakipendi na watu hawapendi, lakini wewe wataka upende. Au unachokichukia wewe Mungu Yuakipenda na watu wakipenda, lakini wataka kwa moyo wako ukichukie. Sasa hapa kuna political party, hakuna ucha Mungu. Tusizungumze masala mazito ya ucha Mungu, isipokuwa tuwatie hawa waliopita na watakaokuja na aliye pamoja na Mungu mwenyewe katika nini? Itikadi, katika kujiamini yeye nafsi yake, kwa yeye anazo siri wamfanyia Mungu pasi na kutaka kiumbe mwingine mwenzake kujua. Haya yako yako. Turudi katika itikadi hizi. Itikadi zilizowekwa na wazee wetu au zilizokuwa katika tabia na dasturi za watu waliotangulia katika wazee wetu hazikumvunda Mungu kabisa. Hazikumvunda Mungu kwa sababu zilikutwa ziko itikadi hizi, nyingine zikapata marekebisho kupitia Mtume Muhammad na mitume wengine. Kwa hapa lazima tuondoe hili tuweke hili, tuliondoe hili na tuliweke hili. Na zina nini? Zina madhara. Sasa kikudhuru, hata kama wewe cha kunufaisha, kwa nini kibakie watu wote wakusikize wewe wakifanye? Na chenye kufurahisha kama cha kufurahisha, kwa nini watu watake wewe udhurike hata kama wewe wafurahi? Hizi nafsi zenye kujipa hawa, nafsi zenye kutaka matamanio ya kwa mimi nikipenda watu wapende, mimi nikiiza au kikataa watu wakatae. Hiyo ni itikadi ambayo ni potofu, si itikadi ya Mungu. Watu waangalia la Mungu analolitaka wakaata la shetani asilolitaka Mungu. Sasa kuna mambo watu walitishwa katika miji yetu. Acheni, wateni hizo itikadi hizo, wateni mambo hayo ya wazee wenu shirki, wateni sijui nini jambo fulani, hilo ni katika kupotosha, kumwabudu shetani. Watu wakaata jadi zao bwana, wakaata jadi zao. Na jadi ni jambo la kati na kati ambalo halimfuati shetani wala halimpingi Mungu. Halimfuati shetani wala halimpingi Mungu, kwa sababu ni furaha ya mtu. Wewe wataka ya Qur'ani katika kwenda kukaa kwenye ufuo wa bahari uangalie bahari na wimbi lake. Hapa ndipo tulipopotoshwa na ndipo tulipoatwa patupu mpaka leo. Watu wameata mambo yao ya asili, wameata mambo ya wazee wao, wakavunda ngome zao, wengine wakaharibu. Leo watoto wapata tabu, leo watoto wapata tabu, sehemu zikaharibiwa na serikali za ras, hizi jadi zetu, sehemu maalum zikaharibiwa, zikatumiwa mambo mengine na watu walioko mamlakani. Sasa angalia mvurugu ulioingia katika roho na vile vile vizazi vya watu. Mimi najua familia moja Ganjoni ya mtu maarufu ambaye yeye aliyavunda mambo ya wazee wake waliokuwa wakiyafanya jadi. Sasa hivi alikuwa na watoto warembo wanne, watatu wakaa vyumbani waugua, umri wa miaka yao, warembo lakini waugua, hawataki kuona jua wala kumwona mtu. Sura ya mtu wao wakiona wanaona simba, sura ya jua wanaona moto, utawachoma utawaunguza. Wakaa ndani tu, hawatoki nje, hata kuolewa hawaolewi, mpaka waselehea majumbani wankaa mpaka wankuwa waenda kwa wazee. Hii ni haki. Na mmoja aliponyoka katika ndugu hao yuwazurura mji mzima, maskini akitaabika, alilia wazee wake au mzee wake aliyoyafanya kumfanya yeye pia mpaka leo kila mahali aitwa chizi. Taona watu vitendo vifanyavyo hajui afanya nini, kwa sababu kumevurugika kwenye jadi yake. Sasa watu wamea chizi, chizi yule chizi, watu wanampa jina baya. Yeye mzee mwenyewe anachanganyikiwa kiasi kwamba saa nyingine zaka mkutano na elimu alizonazo na ukubwa alionao na heshima apewayo, akikaa kwenye mikutano ya viongozi atahamaki tu mguu wake kulia anautia chini ya meza, amemshika kama mwenzake kwenye mkutano mwanamke amemtia mguu wa mbele huku chini. Mama watu waruka, wewe una adabu wewe, shenje. Na si heshima yake, si kiwango chake, wala si tabia yake kufanya hayo ya kwa kukosa heshima au kufanya mateso ambayo ya kumkosea adabu mtu. Yeye hakuwa na kiwango hicho. Yeye ni mtu ana elimu, ni mtu ana ujuzi, ni mtu ajulikana, ni mtu ana dini, ni mtu ana heshima na kila kitu. Lakini sasa yuwafanyishwa mambo ambayo ya kufanya nini? Kumfedhehesha na kumdhalilisha na kumnyima heshima mbele za watu, mpaka aambiwe katika mkutano huu kwenye hii meza fulani tumwekeni na kiti chake kule kando, Akae kule mwisho ukutani, maana atatia watu viguu vya mbele. Haya. Watu kuata majadi ya maruhani wao, mambo ya wazee wao na yaliyokuwa yakifanywa ambayo si haramu wala si shirki wala si maovu, maskini ya Mungu wakwenda kuwa waovu wao, au kwenda wafanya watoto wako ndio wakuwa waovu. Watoto maskini waharibikiwa na dunia yao, hawanyokewi. Ukiangalia hizi jadi zilipoatwa, nenda katika familia nyingine, kilio. Na siku hawamlilii Mungu, wamlilia Mungu. Waswali watu, watu watoa sadaka, watu wenda haji, watu wafanya nini, lakini maskini vilio, wameatalao, wamevunda asili. Wakuta nyumba fulani watoto wote wagonjwa moja, watoto wote maraibu wa kiume, watoto wote wa kike wauza nyuchi tupu zao. Ehe, kisha itawaje? Atakayemfaa huyo mzazi, atakayemsaidia huyo mwenye kuzaa nani? Sasa ndio utakuta sasa kuna jamii katika mji wetu wa Mombasa zimbakia wewe kama kitwa, kama mzee, kama baba, mama, lakini watoto hawaangaliliki, wanao hawaangaliliki na sifa walizonazo mjini. Wewe mwenyewe ni kama ambaye hujazaa na uzaa. Wataasili, watajadi, watamambo, wewe lazima uwatwe na kila kitu. Kuna mambo ukiyawata wewe pia wawatwa. Wataasili, uwatwa na wana. Shaelewa? Watajadi, uwatwa na riziki zako. Mimi ushangaa katika mji wa Mombasa. Watu wengine wanasema, unajua mambo yale hayafai. Nyumba za waliokaa, waliokuwa na mambo hao, mababu zako na nyanya zako, mbona zafaa? Urathi wa utaka, mambo yao huyataki. Ungeatana hizo nyumba za urathi pia wakasema, madamu mamangu na babangu walikuwa wakisoma dhikri, sijui wakiongoa maruhani na nyimbo za pepo, sijui wakifukiza mabukhuri gani na gani, wakifanya sijui mambo gani ya asili, sijui kulikuwa kuna dhikri ndani ya nyumba kila mwaka. Haya mambo ya kipumbavu na ya kijinga, ondoeni upumbavu wenu huu, mimi siutaki, na nyumba zao pia sizitaki, ploti zao wala hata maardhi siyataki, mali zao benki sitaki, pesa zao na kila kitu chao sitaki, hata jina lao nabadilisha. Kwanza leo mimi siitwi tena mwana wa Abdurrahman wala mwana wa Ali. Mbona hubadilishi hayo? Unafiki, uzandiki, mwisho kurudi nyuma wewe kuja kujidhulumu, mwisho wa umri wajalia kilio wewe. Kuna watu walia sasa hivi leo mji wa Mombasa, wasiojua watufate watuulize, na hao wasemayo hayo wasemayo wao hawana madhara, raha starehe na familia zao na nyumba zao na pesa zao. Wewe maskini ya Mungu ungetika tambara la mji. Angalia watu mjini walivyosambaratika. Mmoja juzi ananiambia mimi, oh, ona hawa Wasomali wanavyojenga majumba makubwa makubwa na Waarabu. Wasijenge kwa nini? Wewe unyimwana nani kokoto mtanga? Na wewe ukajenga lako na simiti zauzwa pale, nenda Mombasa Cement, nenda sijui Bamburi Cement, unyimwana nani? Lakini wewe huendi mbele, huna lengo, huna nini tumbo, wala huna akiba, wala huna sasa vijumba vya wenyeji humu Mombasa mvile vya kuku mpaka leo. Vijumba vya kuku, watu hata majumba sasa yanunuliwa, yafanywa majumba. Jumba ambalo lilikuwa linaleta ikhtilafu mpaka lipigwe bomu. Hamkuona mji wa Mombasa juzi wapigwa bomu nyinyi? Halikuteremshwa lile kama jumba la kuti au la udongo, pengine itagotwa gotwa lianguke udongo. Lilipigwa bomu. Watu wajenga na neema zao, mji umbadilika mpaka wenyeji waondolewa. Vijumba vyenu visita vya kuku vyatanganywa vanunuliwa mtu mmoja kwa jengo ghorofa la maana. Ghorofa 20 30. Hamutembei mji wa Mombasa nyinyi mkaona. Majumba yaliyoko sasa si kimo tena cha jirafu. Si kimo cha nani? Cha jirafu. Kimo cha kimbilia paa angani. Cha kienda mbali. Jumba ghorofa 12, ghorofa sijui 20, mpaka uwe na lifti za kupanda. Kama ni mguu utachoka haraka. Lakini watu waishi, majumba yajengwa, watu wana vyao. We vyako viwapi? Mlala hoi, vyako viwapi? Wewe uliata ukaatwa. Sasa jiangalie sasa. Kama si kodi, tuishi kwenye makodi ya majumba kulipa watu wenye mapesa yao, basi ni kijumba cha kale. Hata National Museum zaweza kuja kitukua wakakifanya nini? Wakakifanyia kazi cho kijumba chenu. Au familia za teseka za watu wa mji wa Mombasa.
Nyumba moja ya famili zote zinazohusiana na nasaba hiyo. Nyumba yenyewe ina vita kwa sababu ina ndugu wanne waliorithi, baba mmoja mama mmoja, ndugu wanne. Sasa kila ndugu ana watoto wake na familia yake na mkewe. Sasa wote wanjibwaga hapo. Kila mmoja anachukua chumba kwa hesabu, wewe chukua namba 1, mimi namba 2, namba 3. Lakini sasa chumba kimoja na wewe mwenyewe watoto wanne. Wawapeleka wapi watoto wanne ha? Yabidi baba na mama na watoto wote wanne walale chumba kimoja mpaka wabalehe, mpaka wakuwa na ndevu. Haya mambo tunatoa na wakati, tuliata tukaatwa. Hamuyazingatii, wenye kuzingatia basi ngojeni muone hasara yake. Aje na mjukuu naye alale na baba na mama na wana, aje na kitukuu naye alale na baba na mjukuu na baba na mwana na baba na mama. Tutafika mahala tutakuwa sisi ni watu ambao twatekesha. Serikali itachukua amri ya kutuondosha kwa lazima ndani ya hiyo nyumba, kwa sababu tumpita mipaka. Tumpita mipaka. Na serikali za sasa zinavyojiwekea uwezo. Kuna mambo hata ya watu binafsi serikali yaingilia. Nyumba yenu nyinyi si ya serikali, lakini kuna viongozi wa serikali au serikali, wizara za serikali zikija sasa hii haifai, lazima muondoke hapa, lazima muondoe hii. Kama kwamba walishare wakakufanyia msaada, mchango, mkanunua pamoja ile nyumba. Hauoni wewe na kuambiwa pia kuna na maleseni kwa juu. Lazima muwe na leseni ya kukaa watu wengi ndani ya nyumba. Serikali ikija kiunda leseni hiyo, haya mnyie hamna uwezo. Leseni yenyewe ni 25,000 30,000 kwenda laki, mtakuwa nao, mtabidi sasa mtolewe kwa lazima, kama vile wanavyotolewa watu mabarabarani kwa wauza biashara bila leseni, maduka hayana vibali. Sasa watu watatolewa majumbani. Tukaeni kulingojea hilo lifike, ndio tutajua tuliata jadi, tuliata asili, tuliata yetu, na kisha mwisho tunakuwa watumwa. Sasa hili jambo mimi lanikera sana, lanikera. Sisi tuna jadi zetu, tuna mambo ya wazee wetu, tuna asili zetu, na mji wa Mombasa una watu wake, una mambo yake. Kwa nini wenyeji wampuuzwa? Hawakupuuzwa kwa kuwa serikali impuuza wenyeji. Wenyeji walijipuuza wakapuuzwa na serikali. Siku zote ukiata utaatwa. Ulimwona mzee wako mjinga, wewe ukajiona hodari kwa ndevu nyeupe, kwa vitabu vingi, na vile vile kwa rangi za kubadilisha maumbile kwenda Ulaya kwa miaka 5 10, unakuja sasa wewe mweupe kuliko sisi wenzako. Sasa wasema mambo gani haya? Na Maarabuni watu walikuwa kwenda pia, walikwenda kwa vitabu, walikuja navyo vibeba. Sasa ilikuwa tena kitabu chochote si kitabu, kitabu kinachobeba yeye na si cha Mungu, kimeandikwa na mkono wa mtu na akili ya mtu, si cha Mungu kwa Qur'ani. Lakini angalia, utasema hapa lazima ufatwe wewe kwa sababu ya kitabu chako. Usitishe watu na vitabu katika mji huu. Kulikuwa na wasomi wa maana katika mji wa Mombasa ambao zama hizo za karne walikwenda Maka wakaambiwa hakuna matezo Mombasa. Huyo toka Kenya Mombasa akazungumza Kiarabu, Mwarabu hana. Kiarabu kizuri kizito ambacho Mwarabu akajiuliza baina mimi na yeye Mwarabu nani? Ni yeye mweusi, mimi mweupe, kumbe si Mwarabu kamwe. Mnatanganya damu na asili. Usidharau yaliyotoka kwa wazee wako. Watu wausoma kwa kupiga magoti, hawasoma kwenye mabenchi na madeksi, hawawi bora kuliko walipiga goti. Kwa ati kuna tofauti? Hakuna tofauti yoyote. Na watu wasoma kwa kufuata dalili. Wewe leo wasoma kwa wafanya lecturer wapeyuka tu, wasema kile ndio nalo wewe moyoni si la watu, si la Mungu, wala halina nini, halina asili yake. Jambo hili ulizua kwa akili yako, watakisha mkazana. Wengine wasema bid'a bid'a, watu wazusha, wewe wazusha maneno pia. Kila watu wazusha mambo ambayo Mtume hakufanya, wewe wazusha maneno pia ambayo Mtume hakusema. Mbona hujiangiki wewe katika waangikwao wakaambiwa hawa wankosea maneno yao? Hata unifate mimi, unigandame, unitafute, useme mimi nakosea, mimi sijui nafanya shirki, mimi sijui naabudu shetani, mimi sijui kwa nini wewe lako lifatwe, langu likataliwe? Kuna sababu gani? Na hao wenye kufuata wakata yao, wakata asili zao, kwa fulani apinga, fulani hataki, umepata hasara. Akitoka mahala atokapo enda kula yeye, nyumbani kwake kuna biriani, Ishatayarishwa saladi, juisi, tena original ya chungwa bila kutiwa ni rangi. Atakwenda ale huyo ateuke, kisha akawazia maneno mengine ya kuongezea nini, kuleta tena biriani ya kuku. Juzi akula ya nyama, leo atakula ya kuku, na kesho kutwa ale biriani ya bata, na kesho kutwa ale biriani ya ngamia. Abadilisha nyama tu yeye. Yuwafaidika yeye kwa maneno yake. Kwa wajinga tunamsikiza, na sisi tuwata yetu. Yakija yakitusakama, yakitunyonga, yakituweka mahali kwenye mashida na matatizo, yakituharibia vizazi, yakivunda utu, na mwisho kabisa tukiwa hatuna cha kuwa nacho, hata kishilingi hatuna mfukoni. Kuna nyumba sasa hazinywi chai, na ilikuwa si tabia zetu mji wa Mombasa, ilikuwa twanywa chai asubuhi, twanywa chai tena chai yenye damu, yenye kutia damu na afia, chai nzuri, na twala na virutubisho vya chai, twapiga vihamri na viazi vizuri na vibaazi. Leo tembea uone nyumba zinavyodhalilika, nyumba zinkufa riziki, zinkufa tamaa, na vile vile zinkufa vizazi. Enyi mnaonisikia vipenzi vyangu, kwa sauti hii ya MZIMLE, kwa sauti yangu hii ya MZIMLE, popote muliko duniani, kila mtu ana asili yake. Nimegusa mji wa Mombasa, lakini kila mtu ana kwao, kila mtu ana mila yake, asili yake, kule ulikozaliwa, kwa kabila yako na wazee wako. Usisikize la mwenzako wala ukaata lako, kisha ukaja ukawa wewe sasa umeatwa patupu na uliata ukaatwa. Kila ataye huatwa. Zama za pita, wengine wajitengeza yao, wewe yako waharibu, kisha baadaye wao na watoto wao yao yenyooka, wewe na watoto wako yenu yamvundika vundika mpaka hayana msingi. Hayana msingi tena, hayajengeki. Kwa ufupi, hata mkitaka kuyajenga ni kazi, ni miaka itumike, na vile vile wengine mpaka wengine wafe ndio yaje, wengine wanufaike, wengine washayakosa. Haya, hizi ndio tabia tulizo nini. Ndio maana ya neno MZIMLE la maanisha kila mji na watu wake, kila asili, kila kabila ina mila zake na dasturi zake, na kila mtu anako alikotoka. Hakuanguka juu ya mbingu wala hakuonekaniwa pengine yeye ni embe amporomoka juu ya mti akaanguka ardhini. La, kila mtu anako alikotoka. Tafuta jadi yako, tafuta asili zako, tafuta dasturi na tabia za wazee wako, dini yako iko pale pale. Haya ni mambo ambayo hayavundi dini, asili, wala hayafanyi mtu kutokuwa mcha Mungu. Ukaketi ukadanganywa, ukaata mazuri yako au mazuri ya wazee wako walikuwa wakifanya, baadaye wewe huna zuri hata moja, unatoa peupe. Hizi tabia za wazee wetu, walikuwa wakitoa maswadaka kila siku katika mji, wakitoa maswadaka meupe, wakisaidia maskini na mafukara, ziko wapi? Zikufa zote. Waliozirithi mali za wazee hao leo hawatoi chochote, wajipapia wao nafsi zao, kula wao na kujifaidisha wao. Tena pengine yeye mmoja aidhulumu familia nzima, ala yeye peke yake. Haya mambo ambayo yasikitisha. Sasa atakuja Mombasa Cement ndo afanye mambo hayo. Mombasa Cement antoka India anakuja kulisha watu. Utaona mji wa Mombasa kila mahali ameweka sehemu za chakula, watu walikuwa wakilishwa, ameweka sehemu za kinywaji, magari ya maji fresh, watu wateka maji mabarabarani na vikombe wakinywa naona. Na vile vile ameweka nini, vitafunio vya jioni, gari la simama la gari za mahindi ya kuchemsha na chumvi, watia chumvi hindi watafuna waenda nyumbani, ikiwa kidogo mpata kijiswadaka, mpata kitu cha kufungua nini, cha kutia tumboni. Haya pengine kama sie Mombasa Cement. Na sasa Mombasa Cement huyo ashakwenda mbele ya haki, hayuko. Mwanae asema yeye hafanyi ujinga huo uliofanywa na babake. Sehemu zilizokuwa zikineemesha watu wale maskini na mafukara na watu wasiojiweza zasikitisha katika mji wa Mombasa, za Mombasa Cement. Sasa hizi zakauka mabao, zaoza, vile vile hakuna chochote kinachoendelea pale. Napita juzi sehemu ya railway, sehemu inaitwa railway, ambayo juzi sehemu ile Ruto ambaye rais wa Kenya amefungua nini rasmi usafiri wa train. Bara treni sasa itakuwa yatoka bara Nairobi yaje mpaka Mombasa, ingia town center pale Mombasa Railway Station. Ukiangalia ile Mombasa Railway Station kuna garden katikati, upande wa nyuma ya garden kuna kibanda pale ilikuwa cha Mombasa Cement chalisha watu. Watu waenda wakakaa kwenye mabenchi pale, wanawekewa na kivuli na wangojea ikifika time ya chakula chaletwa watu wala.
Sasa kile kibanda kinkauka, chanyauka na kishazeeka, pia bado labda kije kiondolewe tu. Hakuna tena ile tabia alikuwa mwangojea sadaka za Mombasa Cement zitakuja. Maskini wale ambao walikuwa wakitegemea kula pale hawana pengine pakula, na hawa watu wa mji, matajiri, viongozi, wanasiasa na wenye nacho hawatoi tena. Na wenyewe sasa wakaa watu kila mmoja na yeye na jamii yake, familia yake, mkewe, wanawe, watu ajili ya wao kwa wao. Na ukienda katika hizo saa nyingine sehemu ambazo zatolewa hizo sadaka, basi vaa gumboot. Vaa gumboot, utafute na gloves, uvae za boxing na mambo mengine, kwa sababu si mmenyeko huo. Watu wapigana kupata, utafikiri bana, kwa nini hao wenye kutoa wasipeleke majumbani? Kwa nini ikiwa kutoa siweke watu sehemu ambazo za siri? Kwa nini mtu asijitolee kutoa kwa njia nzuri, njia ya kutomiza? Mtu aenda akatafute gunia la mtele, lakini arudi nyumbani hana mguu. Amvundo wa mguu. Akatafute gunia la mtele arudi nyumbani jito la umma. Antiwa kidole cha jito haoni tena, mpaka ende Lions Club akatengeze jito. Kwa ajili ya mtele wako wewe, kwa ajili ya chakula chako wewe cha kudhalilisha watu. Katika neno langu la World Warning, natahadharisha ulimwengu, natahadharisha kila mwenye kufanya nini? Kutoa. Asitoe kwa njia ambazo si za Mungu, wala asitoe kwa njia ambazo za kuwafanya wenye kupewa wakaumia. Itahuzunisha sana. Turegesheni jadi, watu watoe kiasili kama zamani ilikuwa hakuna vunta nkuvunde wala vuta nkuvute. Mpaka kufikia hapo, wapenzi wangu na wasikilizaji wangu wa sauti hii ya MZIMLE, nitafute mimi MZIMLE Kaimu Idarus au nitafute mimi Mfalme Kaimu kwa ilmu hii ya asili, kwa ilmu hii yenye tiba ya dawa ya maruhani. Inshallah utafaidika na utarudi nyuma na utatafuta ulikotoka asili yako, hata ukiwa kabila gani, ukiwa dini gani, na ukiwa wewe nani, utarudi kwenu na utafute yenu, upate mwanzo mwema, hata kama ulikuwa enda mwisho mbaya. Mpaka kufikia hapo, wapenzi wangu wa sauti hii ya MZIMLE, kipindi hichi kitaendelea inshallah kesho saa 4 au saa 3, lakini sina budi kuwashukuru vipenzi vyangu hawa wanaoendesha hii MZIMLE TV station ambayo ndio inaonirusha mimi moja kwa moja kwenu mkaweza kunisikia. Khadija Abdallah Munyikai ambaye ni program manager, Safia Ali Ahmed chief engineer, Zainab Yusuf Othman director kipindi hichi, na vile vile Evans Abusolo Juma ambaye ni managing director, kwa wakati mzuri walionipa na vile vile kunitengezea sauti hii kupepea angani, kusikiwa na masikio maili ya kila mwenye kusikia. Asanteni sana vipenzi vyangu na karibuni tena katika kipindi kijacho cha Sauti ya MZIMLE. Shukran, shukran na shukran tena. Jazakallahu khair na wapenda nyote.